Weekend hii NBC Premier League iliendelea ambapo vigogo wawili Tanzania, Simba na Young Africans waliibuka na ushindi mkubwa katika michezo yao. Simba wakiwa Kaitaba, Kagera walicheza na Kagera Sugar na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-2, wakati Young Africans wakiwa KMC Complex walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Mpaka sasa hivi timu nyingi zimecheza mechi zote za raundi ya kwanza ya NBC Premier League. Kwenye raundi hii ya kwanza ya NBC Premier League, timu ambazo zimepata penalties nyingi ni Simba, Namungo, Coastal Union na Tabora United. Mpaka sasa hivi zimepatikana penalties 36 na penalties ambazo zimefungwa ni penalties 32, penalties ambazo zimekoswa ni penalties 4 peke yake kwenye mzunguko huu wa kwanza wa NBC Premier League. Simba, Namungo, Coastal Union na Tabora United zimepata penalties 4 kila mmoja. Timu ambayo imeongoza kwa kusababisha penalties nyingi kwenye raundi hii ya kwanza ya NBC Premier League ni Ken Gold ya Mbeya ambapo imesababisha penalties 6. Ilisababisha penalties kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, Azam na Namungo ambapo walisababisha penalties 2 kwenye mechi hii. Kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons pia walisababisha penalties na kwenye mechi dhidi ya Simba walisababisha penalties. Wachezaji ambao wanaongoza kwa kufunga penalties nyingi ni Faisal wa Azam FC pamoja na Lionel Ateba wa Simba. Lionel Ateba ndiye top scorer wa klabu ya Simba ambapo amefunga magoli 5 mpaka sasa hivi. Katika magoli hayo 5 ni magoli 3 ambayo ameyafunga kwa penalties, wakati Faisal mpaka sasa hivi amefunga magoli 4. Kwenye magoli hayo 4 amefunga magoli 3 kwa njia ya penalty.